Utaratibu ambao utakuwa unatumika, tuna meza mbalimbali ambazo ziko hapa. Msajili yupo, mpimaji yupo pale, afisa mipango miji, mthamini, lakini ofisi za halmashauri nazo zipo. Kwa hiyo kwa mwananchi yoyote ambaye atakuwa ameshawahi kulipia gharama za umilikishaji ama anataka kulipia gharama za umilikishaji, anaweza akalipia leo na akapata hati yake leo hii hapa hapa tukiwa hapa. Na kwa mwananchi ambaye ana malalamiko, tunazo meza mbalimbali, wapo ambao nitawasikiliza mimi, lakini wapo ambao watasikilizwa na wataalamu wengine. Kwa hiyo kwa utaratibu huo tunategemea kero kwenye manispaa ya Songea hazitakuwepo, ama kama zitakuwepo basi zitakuwa zitatafutiwa ufumbuzi sisi pamoja na nyinyi wote kwa pamoja. Tunachowaomba ni ushirikiano. Ushirikiano moja, lazima uwe na nyaraka. Kama ni malalamiko, lazima uwe na nyaraka zinazokuthibitisha kwamba hilo ardhi unayolalamikia au unayoiona kwamba umedhulumiwa, una nyaraka nayo. Na kama kuna mashauri hapo mahakamani, basi uwe na hukumu zilizokuwa mahakamani au uthibitisho wa kwamba ziko mahakamani. Na kama ni hati inachelewa, lazima uwe na nyaraka za mwisho kabisa zinazoonyesha kwamba umechelewa kwa kiasi gani na ipo wapi hiyo nyaraka ili tuweze kukuhudumia. Kama una kiwanja ambacho naomba kumilikishwa, basi uwe na nyaraka za uthibitisho kwamba kiwanja hiko ni cha kwako, na utaratibu utapita kwenye, tutakuelewesha baadaye, utapita kwenye ofisi ambazo meza tulizoziweka hapa, utakujazisha fomu namba 19, utalipia, wataandaa nakala ya malipo, utalipia. Baada hapo tutaandaa hati na utazisaini na kisha tutakuja kuzitoa.
Kwa hiki walichokifanya kwa mkoa huu wa Ruvuma kutukutanisha pamoja ili kwa ajili ya kutupa huduma, kwa kweli imetusaidia sana, sababu kutukutanisha pamoja na kupata huduma hati hapo hapo inasaidia na kutatua migogoro ya ardhi. Tunamshukuru Mama Samia kwa kuweza kuwawezesha wataalamu wetu na kuwapa mwongozo. Tunaomba aendelee hivyo hivyo.
Kwa hiyo basi na mimi nimeitikia mwito, nimefika hapa leo. Kiwanja changu kina namba 399A Ruiko ambacho nilikipima mwaka 2011. Wanatoa hati kwa ajili ya mpaka watu wote wao wamekishakamilisha zile hatua za upimaji na ulipaji wa maeneo ya ardhi. Wameahidi kwamba wao watapita kufanya kampeni kuwahamasisha wale wenzetu wengine waliobakia wapime, alafu basi labda ndio tutapata hati.